Kuuza. So mimi ninasema kwamba kama mbunge, mimi ninasema hivi, tujaribu kuminimize hizi budget zenye mnatumia huko. Mambo ya maendeleo wakati mwingine hatuhitaji kuambiwa mtu ni mzuri ama amefanya. Tutaona ukitengeneza barabara, tuko na macho tunaona huyu mtu amefanya kazi. So tunasema kwamba hizo pesa zikuja mashinani zisaidie mwananchi. Hayo ni maoni yangu, na hata sisi vijana wenye wako hapa, kama hapa Nakuru West, ma MCA, ma MP na magavana, mtupee nafasi hata sisi muone tunaweza fanya nini tukiwa kama viongozi, na msitukimbishe na pesa zile ambazo tunasikia zinapita huko mlango ya kando kando, sababu sisi tuna hizo kazi. Sasa hizi ndio tunatafuta kazi, na mtupee nafasi muone hii masomo yenye tumeenda tukasoma, wengine tumesoma hata kuliko nyinyi wenye mnatuongoza. Hata sisi tufanyishe kazi, msiwache tuende kaburini na hii masomo. So mtupee nafasi hata sisi tuongoze, na majaliwa yake Mwenyezi Mungu, hii kiti ya Nakuru West nitakuja kupigania 2027. Nashukuru sana.
Mimi kwa majina naitwa Onyiego Geoffrey. Mimi kwa majina naitwa Onyiego Geoffrey. Naongelea former president wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, tukiangalia uongozi wako ulikuwa mtu sawa. Sasa mahali ulituletea Raila ukatuambia Raila ni mtu mzuri, lakini tukakataa maneno yako. Lakini saa hii lazima tusikize maneno yako. Kenya inaenda mtoni. Ukituambia tuende hapa, tuende kwa Matiang'i, tuende kwa fulani, tunakufuata. Sasa huyu mtu anaitwa Riggy G alikuja na Ruto. Sasa saa hii anatuambia Ruto ni mbaya. What? Kwa nini saa hii anatuambia Ruto ni mbaya na yeye ni yeye alituletea Ruto akatuambia Ruto ni mzuri? Saa hii tunafuata Uhuru Muigai Kenyatta, kitu anatuongeza. Asante sana.
Sana kwa majina ni Isa Mureithi Andrew, mjumbe wa Mungu kutoka bunge ya Manyatta Nakuru. Leo naongea mambo ya siasa kuhusu Uhuru Kenyatta na pia niongee mambo ya Raila. Nikianza kwa mambo ya mlima, mimi ningetaka kuambia watu wa mlima wakuwe macho sana. Saa hii si wakati wa kusema oh, huyu amekuja, huyu amefanya, huyu atakuwa. Sisi watu wa mlima ndio tunaumianga sana wakati mambo inaharibika, sababu yule kiongozi mnachagua akija pale akuwe na nia mbaya, atavuruga nyinyi kibiashara, awavuruge.